Bora. Hata alipokuwa anawafunga hata hawa yuko kwenye timu ya kawaida. Kwa hiyo sasa hivi yuko kwenye timu bora na ameweza kuifikisha mbali kimataifa. Hakuwekewa malengo ya kimataifa, lakini yeye anajiwekea mwenyewe, anahakikisha anafika wapi kwenye mashindano ya klabu bingwa.
Performance ya mtani sasa. Mechi ngumu ambayo iko mbele yake ni dhidi ya Tunisia Club Africain. Je, jinsi ambavyo amecheza, unaiona nafasi ya kufuzu?
Tarehe 2 yule anayecheza ni Mwarabu kweli, na yule ni mkubwa kuliko yeye, ndio maana yeye anaanza nyumbani anaenda kumalizia kule Yokohama. Kwa hiyo kazi anayo, acheze nyumbani kwake, afanye vizuri. Kufanya vizuri wawezaji, akifanya vibaya hapa kule basi ndio inakuwa bye bye. Na siku zote unajua Nabi hata kwa alipotoka mechi za kimataifa haziwezi. Unaona kabisa anapocheza anagongwa, anapocheza anagongwa. Kwa hiyo inaweza kuwa ndio talaka yake hiyo.
Mzalamo leo baada ya mchezo kumalizika, benchi la ufundi lote wakapiga magoti na kusali sana. Hii ina ishara gani?
Benchi kupiga magoti usali ndio hivyo, mechi imeisha salama, hamna aliyoumia, lakini wengine wamenaniu, basi kilichopatikana kimepatikana, unatakiwa ushukuru kwa sababu ndio mchezo wa mpira.
Inaonyesha wameshangilia sana sare.
Wenzetu wameshangilia, ndio maana ukamuona hata Didier Diarra alikuwa anapoteza muda, unamuona kabisa anapoteza mpira, umetokea kule, ye huku kaumia, anapoteza, kavua gloves, kila kitu, unaona mtu anaenda kurusha mpira anatembea. Sisi tulikuwa bado tuko kwenye moto tunawatafuta, ina maana tuliomba dakika zingine kama zile zingekuwa 7 8 basi lolote lingetokea, lakini awali ya yote kilichokuwepo ndo kile.
Amepanga ukuta vizuri, upande ambao amepanga ukuta yeye ameshindwa kukaa katika sehemu nzuri. Aishi Manula amekuwa mdhaifu sana katika mipira ile ya free kick. Unadhani leo Manula alikuwa sehemu gani pale katika faul?
Ndio inatokea mchezo wa mpira, unapozubaa unafungwa. Ndio maana nikasema unaweza ukawa kipa umepanga, alafu unategemea na luka hatua mbili, ya kwanza ya pili nikaguse mpira, alafu ukawa ile hatua ya kwanza ule mpira ukakuzidi ukanani. Kwa hiyo imetokea, nadhani atalifanyia kazi hilo, kwa sababu ni ukweli yeye mwenyewe anasononeka kufungwa goli kama lile.
Aziz Ki waliyemsajili Yanga baada ya kuwaona dhidi ya Simba ndo huyu Aziz Ki wa leo.
Yanga walimuona kwenye mechi ya Simba mbili zote, mechi iliyochezwa hapa na iliyochezwa kule. Sikukiona kitu alichokifanya kikubwa, labda kwenye pichi kama anafanya kama anavyofanya Chama, mpira kufanya kuwa mwepesi. Alifunga tu na sio kingine. Kwa hiyo ina maana ndo yule yule, wakimpa majukumu mengine ambayo hayajamuona nayo ni kumkosea Aziz Ki.
Shomari Kapombe sasa hivi pengo lake nahisi kabisa mashabiki wa Simba mshalisahau kabisa. Mrisi wa Kapombe sasa hivi unaonaje kiwango chake?
Kiwango chake kwa sababu Simba haina mchezaji mbaya, kila mchezaji ni mzuri. Kwa hiyo Shomari Kapombe wakati anaendelea kujiuguza majeraha yake, unaona Israeli Mwenda anafanya pamoja, kuna vitu tunavimisi cross ndizi, unaona mipira kama minne mitano alopiga cross Israeli Mwenda inaenda juu inapotea, lakini Shomari Kapombe ana uzoefu mkubwa, anaweza kupiga zile cross ukaona zikatua kwenye kichwa cha mtu. Kwa hiyo na hakika tu huyu mdogo ataendelea, atapata experience, atakuja kufanya makubwa na yeye kama anayofanya kakake Shomari Kapombe.
Sawa. Kwa performance ya Young Africans siku ya leo, kwa ujumla, tuambie mchezaji gani ambaye amekuvutia?
Mimi sikuona kitu kwa sababu ukisema Tuisila alikuwa ile kama chizi na makopo yake, anakimbia akienda mpira umetoka safari. Lakini umekuja huku pia kwa Jesus Moloko sikuona kitu anachokifanya, anakwenda anaondoka. Kwa hiyo kwenye upande wa timu ya Yanga sijavutiwa na mchezaji yoyote mimi.
Simba.
Asante.
Kwenye Simba wengi wamenivutia.